Kwa hivyo hii mambo watu wanataka kuzungumza, wengine pia wanapenda kubebwa mikono wakati wa siasa na baba, na pengine wanafikiria pengine baba akikosa kuwa kwa debe watakosa kupata viti zao. So wanajali viti zao, hawajali mambo ya baba. Hata ukiangalia wale tulikuwa Ethiopia na wale walibaki hapa Nairobi, wengi wetu hata walikuwa Ethiopia walitaka baba anguke, na wale pia walibaki hapa Nairobi walitaombea baba anguke, na tunawajua na tutawasema karibuni. Na sasa sisi tunasema yale mambo yanaendelea Kenya hii ni kwamba baba atatoa mwelekeo wake, na mwelekeo wake sisi tunaheshimu kila mara. Akiamka kesho aseme mwelekeo huu ndio watu wa ODM tunafaa tufuate, tutafuata. Lakini maoni yetu kama wabunge, maoni yetu kama wanachama lazima tutakuwa tunayazungumza kwa sababu ni mambo yanaonekana. Kwa hivyo our president anafanya kazi vizuri sasa, na our president pia anafanya maendeleo, kwa sababu watu wana expect vitu mingi kwa haraka ama kwa wakati mmoja, haiwezekani. Lazima kila kitu ina utaratibu na utaratibu na utaratibu. Tumpatie tu nafasi, alafu tutakuwa na scorecard 2027. Hata tutaangalia scorecard yake, kama amefanya vizuri sawa, kama atakuwa amefanya makosa pia ni sawa. Kwa hivyo kwa saa hii tumpe nafasi president afanye kazi, afanye maendeleo, aendelee na mambo ile yanaendelea, tuone. Na unaona sasa viongozi wengine wanakuja kumkashifu sasa, na ndio viongozi walikuwa mbele kupinga sisi wale ambaye tulikuwa pande ile nyingine. Na sasa tumekuja pande nyingine kusema kwamba tuko na broad based government, tuko na president hapa, tuko na Raila hapa. Hata juzi kwa AU tuliona wa support ambaye President Ruto alipatia Raila. Hakuna president ashafanya support kama hiyo kwa Afrika hii kama vile Mheshimiwa Ruto amefanya. Na nikiongea hivyo utasikia wengine wanakisema mimi napinga mambo ya nakuwa sycophants wa chama ama nakuwa worship team ya kusema mambo ile hakuna. Mimi si mwendazimu, mimi ni kiongozi wa chama, nimekuwa Nairobi kwa muda mrefu, nimekuwa mayor wa Nairobi, nimekuwa Nairobi deputy mayor, nimekuwa ni mtu ambaye nikiongea kwa siasa zangu hapa Nairobi pia tunasikizwa. Hata nilimsikia katibu wetu mkuu wa ODM Bwana Sifuna akiongea juzi on Thursday akisema ati Aladwa sijui amesema huko, Aladwa amesema huko. Nataka kuambia Sifuna tutapigana naye akiendelea na hiyo mambo yake. Yeye ni seneta wa Nairobi na mimi ni mbunge wa Nairobi. Lazima pia niheshimu. Asiende tu kwa TV, ameitwa kwa TV kuongea, agenda ni Aladwa, akiongea ni Aladwa, akiongea ni Aladwa. Nataka kuona huyo Sifuna ambaye anajiita Secretary General wa ODM. Tushakuwa na ma Secretary General wengi. Yeye si wa kwanza. Ababu alienda, hata yeye ataenda vile Ababu alienda. Na achana na mimi kabisa. Awachana na Aladwa kabisa. Naona kinitukana, amenitukana sana. Nataka kumwambia Sifuna, wewe seneta, siku zako za kwenda zinakaribia. Nataka kumwambia Secretary General Sifuna awache kupiga kifua, yeye aache mambo kwenda kutaja watu kwa ma TV. Na akiendelea kunitaja tutakutana naye huko kwa ground. Kwa ground tutapambana naye vilivyo. Na sifikirie mimi ni mnyonge, mimi si mnyonge. Sifuna achana na mimi, otherwise nitadeal naye proper. Na the same same Sifuna ndio yeye anatumiwa na Gachagua. Hata kwa wakati wa impeachment ya Gachagua alileta kisirani, alipiga tu kura ya impeachment ya Gachagua kwa Senate shingo upande. Na tunajua sasa hii ndio candidate wa Gachagua na hiyo team kama candidate wao hapa governor seat. Huyo Sifuna ambaye anajiita Secretary General wa ODM, yeye ndio candidate wa Gachagua. Na tunajua hata last week but one amekuwa na Gachagua na Waititu na kina Kalonzo kule kanisa Kawangware. Yeye tunamtakia kila heri, najua ameshatoka ODM, aache kudanganya watu kwa ODM ati Secretary General. Alishaenda kwa mambo ya kwa watu wa Gachagua ambao wanakutana kule kwa group yao, yeye ni candidate wao wa governorship. Kwa hivyo yeye afanye kazi ya Gachagua polepole na wachane na mambo ya ODM, na asilete kisirani yake, tunamjua hizo kisirani zake anataka kuleta, hataleta. Na kama akumbuke vile tulinyorosha babu akaenda nyumbani, hata yeye ataenda nyumbani. Yeye ndio yuko kwa Azimio. Sisi tulishatoka kwa Azimio. Yeye ndiye yuko kwa Azimio. Sisi ni watu wa ODM. Hatuongee mambo ya Azimio, tunaongea mambo ya ODM. Mambo ya ODM ndio mimi naongea. Mambo ya Azimio ilikuwa ni arrangement ya baba Kalonzo na kina Eugene. Na sisi baba akisema yeye kwa muungano hii tunakuwa hapo. Baba akisema tunaenda muungano hii tunakuwa hapo. Baba akisema ni left ama right tunaenda. Sisi ni watu wafuasi wa baba, na sisi ni ambao tuko kwa chama cha ODM, tunafuata mambo ya Raila Amolo Odinga. Hapana mambo ya Sifuna, mambo ya Raila Amolo Odinga. Na baba pia yale mimi naongea hajaipinga. Kwa hivyo mimi pia ni chairman wa ODM Nairobi na nina haki ya kuongea. Yeye anasema anasikia viongozi wengine kule kule wakimtetea ndio.